Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu niweze kuwapakulia makala kuhusiana na biography ya mwigizaji huyu anayefahamika kama Jalin Waithera na ambaye anaigiza pale kwenye telenovela ya Ayana kama Analisa. Na basi wengi tumekuwa tukimfuatilia mwigizaji huyu na wengi pia wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale wakitaka kujua mengi zaidi kuhusiana na Analisa anayeigiza pale kwenye kipindi cha Ayana. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na hii leo nataka kuzungumzia mwigizaji huyu na nataka tu kuweza kuzungumzia biography yake ili muweze kumjua kiundani. Na basi tunapomzungumzia Jalin Waithera, basi utapata kwamba jina lake halisi, professional name, anafahamika kama Jalin Waithera, lakini sometimes written as Jal Waithera. Hapo ni kwenye mitandao ya kijamii. Na tunapozungumzia stage ama character name, basi tunaona kwamba anaweza kufahamika kama Analisa, na pia social media post zake zinahusiana tu na kipindi cha Ayana, manake pale kwenye Ayana ndio anaweza kuigiza kama Analisa. Na pia kwa wale ambao wangependa kujua role yake pale kwenye kipindi cha Ayana ni kwamba she appears in Ayana as one of the cast members. People online recognize her as Analisa, a character on the show. Na tunapozungumzia profession, yeye ni actress and media professional. Na pia nitakuwa nazungumzia maswala kuhusiana tu na education and work, na unapofuatilia mtandao wake wa kijamii ambao ni LinkedIn, unaona kwamba she is described as a media professional with experience and education, likely media related, and has worked with organizations like Kite Child and studied at Kenyatta University. Hizo ni habari kuhusiana na LinkedIn account yake. Na basi Jal Waithera tunafahamu kwamba yeye pia ni writer, yeye ni digital marketer, yeye ni media and communications officer. Na pia tunapozungumzia about yake hapo kwenye LinkedIn ameweza kusema hivi: I am a competent and driven media professional with a passion for digital media and creating online community strategies across numerous channels including social media and email marketing. I have excellent website development, SEO and digital advertising skills useful in building brand awareness and lead generation. I have more than 2 years experience working on media projects targeting international audiences and designed to create awareness and encourage social change. Utapata kwamba hii ni habari ambayo ameweza kuizungumzia pale kwenye about yake kwenye mtandao wa LinkedIn, na hii inamaanisha kwamba huyu mwigizaji wetu ana experience mingi sana na ameweza kufanya kazi tofauti tofauti. Na pia wacha niweze kuzungumzia experience yake. Ameweza kufanya kazi kama digital marketing coordinator pale Kite Child, na hiyo aliweza kuifanya kama part time, na baadhi tu ya skills ambazo aliweza kuzifanya pale ni pamoja na storytelling, web content writing pamoja na skills zingine. Na pia ameweza kufanya kazi kama project manager pale kwenye Camp Film Festival, na hapo aliweza kufanya kazi kama freelance. Na pia tunaona kwamba ameweza kufanya kazi kama producer pale kwenye Africa Films Network, na hapo alikuwa akifanya kazi hiyo kama full time. Na pia tuweze kuzungumzia sports reporter ambapo ameweza kufanya kwenye Kenya Broadcasting Corporation KBC, na hapo aliweza kufanya kama intern, na huo ni mwaka wa 2019 mpaka ni mwaka wa 2019 July mpaka 2019 September. Na wacha pia basi tuweze kuzungumzia tu education ya mwigizaji huyo ambaye ni Analisa, na utapata kwamba ameweza kusomea chuo kikuu cha Kenyatta University ambapo aliweza kusomea kozi ya Bachelor of Arts, hiyo ni BA in Film, Cinema na Video Studies. Na pia tunapata kwamba baada ya kusoma hivyo akaweza kujifunza na kukuwa na skills tofauti tofauti, na hapa wacha tu niweze kukuletea skills ambazo yeye anajua, na ni Na social media advertising, na pia kuna search engine optimization, hiyo ni SEO. Na pia skills zingine ambazo anajua ni pamoja na social media advertising, tuko pia na search engine optimization SEO, tuko na search engine marketing SEM, tuko na branding and identity, tuko na social media optimization SMO, na pia tuko na social media content creation, tuko na social media communication, tuko na interpersonal skills, tuko na web content writing, tuko na digital content, tuko na international organization, branding, social media, digital market, written communication, storytelling, online marketing, social marketing, communication, leadership presentations, na pia tuko na human interest. Na hii ina maana kwamba Anerlisa ameweza kubobea sana, manake ako na zaidi ya skills 24 ambazo zinaweza kumpa nafasi mwafaka kabisa ya kuweza kufanya kazi katika kampuni tofauti tofauti na pia katika mashirika tofauti tofauti. Ni baadhi tu ya habari kuhusiana na huyu Anerlisa ambaye anafahamika kama Jalin Waithera na anaigiza kwenye telenovela ya Ayana inayopeperushwa kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV. Na pia basi wengi wangetaka kuweza kujua huyu Anerlisa ameweza kuzaliwa eneo lipi, na kwa hivyo Anerlisa ameweza kuzaliwa eneo la Central, na pia kutokana na jina lake Waithera, basi tabaka lake na tribe yake yeye ni Mkikuyu wa kutoka eneo hili la Central. Na pia kuna watu wangependa kujua kule ambako ameweza kulelewa. Ameweza kulelewa eneo la Central, na pia kuna wale ambao wangetaka kujua iwapo yeye ameweza kuoleka, iwapo yeye ana mtu ama yeye yuko single. Ni baadhi tu ya mambo ambayo watu wengi sana hupenda kufuatilizia na kutaka kujua iwapo ameweza kuoleka basi mume wake ni yupi, na iwapo ana boyfriend ama hubby, basi watu wanataka kujua kwamba boyfriend wake ni yupi. Ni baadhi tu ya maswala ambayo ameweza kuyaweka faragani, hajaweza kuyaweka waziwazi, na hiyo inanipa mimi kazi ya kuzidi kufuatilia na kutafuta hapa na pale ili niweze kupata habari hizi kuhusiana na huyu mwigizaji ili uweze kujua kila kitu ambacho ungependa kujua kuhusiana na mwigizaji mwenyewe. Na basi nitazidi kusimama tisti na kujifunga kamba ili niweze kukaza kamba na kuhakikisha kwamba naweza kukuletea habari zingine kuhusiana na huyu mwigizaji. Na basi nakuomba tuweze kusalia papa hapa kwenye account hii na hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili ndiposa napoachilia kazi hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata kazi hizi. Pia unaweza kuachilia comment yako pale kwenye comment section, unaweza kuachilia pia mawazo na maoni yako kuhusiana na kazi hizi pale kwenye comment section, na pia hata unaweza kupiga like na kuweza kushare kazi zetu pamoja na marafiki zako. Na kuna kazi zingine pia ambazo nimeweza kuzifanya kuhusiana na biography ya waigizaji wengine wote kama kina Dr. Tyron, kina Dr. Robert na wote wote ambao wanaigiza kwenye telenovela ya Ayana. Hakikisha pia kwamba kama hujatazama unaweza kutazama ili kuweza kujua mengi zaidi. Na kwa hivyo nafahamika kama Director Dusey. Shukran na uzidi kubarikiwa.